Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika video hii ningependa tuweze kuzungumzia something very important, tiba ya yeast infection au fungus ya uke. So ikiwa ni mwanamke na uko na issue ya fungus ya uke, unajikuna katika uke wako, unatokwa na ute, baada ya kujikuna unatokwa na ute ambao unafanana kama maziwa yameharibika, na pia ukijikuna hiyo sehemu inafura, then kuna hii dawa ambayo inaweza kusaidia. So ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali first of all bonyeza subscribe pale chini, like video hii, kisha ikiwa utakuwa na maswali yoyote yaache kwenye comment section. So utakachohitaji ni hii dawa na inaitwa Miconazole cream. Ukienda katika Feb Pharmacy au chemist utaweza kupewa, na hii cream chenye utafanya ni kuwa utakuwa unaipaka mara mbili kwa siku, asubuhi unapoamka na usiku unapoenda kulala ya na this is a very good antifungal na huwa itaweza kukusaidia ikiwa uko na fungus ya kwenye uke. Now what is very important ni kuwa ikiwa uko na fungus ya kwenye uke na vitu kama hivyo, ni vizuri pia uweze kutembelea hospitali. Now one important thing I also have to mention ni kuwa ikiwa fungus yako imeweza kusababishwa na kitu kingine, because in most cases fungus huwa inatokea as a result of something else. So for example, umeweza kuenda hospitali ukapewa antibiotics broad spectrum, ulikuwa mgonjwa na unatumia hizo antibiotics na baadaye umeanza kuona uko na fungus ya uke. Ukitumia hii dawa unaweza pata relief kidogo, lakini after some time hiyo fungus inaweza rudi. Kwa sababu gani? Because these antibiotics zinaua bakteria nzuri and as a result hata ukitumia hii chances ni kuwa itarudi. So for example pia pengine unatumia dawa kama omeprazole, chances ni kuwa ukiendelea kuzitumia then hiyo fungus itarudi, itajirudia because at the end of the day hujatoa hiyo cause ambayo inakusababishia. The other thing, for example, uko na issue na hormones, ukitumia hii dawa ni kuwa inaweza kusaidia but after some time hiyo fungus inaweza kurudi. So it is very important uweze kutembelea hospitali, identify the cause of that fungal infection na utaweza kusaidika. Fungal infection jinsi nilivyosema inabainika na vitu vitatu: unajikuna katika sehemu nyeti, na unapojikuna hiyo sehemu inafura, na pia unaweza tokwa na ute ama uchafu, na ule uchafu ni kama maziwa yenye imekatika, au hata usitoke na uchafu. So that is very important. Kama haujikuni then that is not fungal infection. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kwenye comment section.